KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Mashariki, Usharika wa Himo. Mwaliko wa ibada ya mavuno. Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Zaburi ya 105 mstari ule wa kwanza. Mchungaji kiongozi usharika wa Himo, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, anawaalika washarika wote wa usharika wa Himo kutoka mtaa wa Riata, mtaa wa Yerusalemu, mtaa wa Himo na mikoa yote ya Tanzania kuja kushiriki katika ibada kubwa ya mavuno Jumapili hii tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto, wakubwa kwa wadogo, karibuni sana kwenye ibada itakayoanza saa 3 kamili asubuhi kwa maandamano yatakayoanzia stendi ya mabasi Himo hadi usharika wa Himo. Hii ni muhimu. Kumbuka Waisraeli walitakiwa kwenda Yerusalemu mara tatu kwa mwaka kumwabudu Mungu toka maeneo yote waliokuwa, na moja kati ya siku hizo ni sikukuu ya mavuno. Mara tatu kwa mwaka, na watoke wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya juma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitoke mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17. Na wewe ndugu yangu unatakiwa kama walivyoitwa Israeli kukusanyika katika sikukuu hii ya mavuno ya Jumapili hii ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hakikisha ukosi kabisa, jipange na familia yako, mfunge safari iwe ya miguu, baiskeli, pikipiki, gari, lori na hata trekta, kuhakikisha unafika ibadani kujumuika na watakatifu wa Mungu. Na baada ya kukabidhi mavuno yetu kwa Bwana, naye atatupatia mwili na damu yake ya wokovu wetu. Karibu sana, mkaribishe na mwenzako. Ni ibada kubwa sana. Neno la Mungu litafundishwa, watumishi wa kutosha watafanya maombi, na kwaya za mitaa yote ya usharika zitakuwepo, kwaya kutoka sharika za jirani, na kubwa kuliko umoja wa tarumbeta Mwika wapatao wapigaji wa tarumbeta 70 wataongoza maandamano na ibada itachukuliwa mubashara. Wewe mwenyeji wa Himo, unakosaje ibada hii? Kwa mfano, njoo tutengeneze historia ya pamoja. Ukisikia tangazo hili, umwalike msharika mwenzako na umjulishe msharika mwenzako. Wote mnakaribishwa.